Tunakuja wana mahabusu na hivi ndivyo ambavyo tunakuja wana michezo wote kupitia PMTV. Habari yako mtazamaji wetu, karibu sana. Leo ni siku nzuri kweli kweli ambayo tumejiandaa vizuri ndani ya mahabusu ya michezo. Ukituona sisi ujue muda wa hukumu umefika. Ukituona sisi ujue yale matamu yote ya moto kuhusiana na habari zote za kimichezo, ndio muda wake kwenda kuyazungumza ndani ya dakika chache tamu, lakini mambo ni mengi kweli kweli. Tuko na PMBet ambao wanakuambia bwana, maswali yanaweza kawa mengi sana, lakini uhakika kwamba PMBet sasa hivi una nafasi kubwa kujishindia gari na kutimiza ndoto yako kupitia michezo ya kubashiri tu. Yaani nenda kaweke mkeka wako ndani ya website ya PMBet www.pmbet.co.tz, na kila baada ya wiki 5 mabadiliko yanaweza kutokea. Bahati inaweza kawa ya kwako kuondoka na Toyota IST ama kitita cha pesa juu ya pesa. Yaani hiyo ni tofauti ya ushindi ambao utaupata. Kulia kwangu nipo na Jumaa Shabani mzee Toronto, lakini nipo na Abdullah. Hivi Abdullah Abduli.
Abduli, hakuna mtu anaitwa Abduli hapa.
Usikute Abduli, hapa sisi tunakuta Abdullah.
Hapa ni Abdullah.
Abdullah Shindo
Yes. Kwenye U pale unaongeza L A H.
L A H Abdullah.
Ya unapata Abdullah.
Wewe ni Abdullah, sio Abdullah.
Au
Ni Abdullah.
Abdullah sio Allah.
Yes. Ni Abdullah kwa sababu pale kwenye L ni single, so double.
Okay.
Ingekuwa double ingesema Abdullah.
Wanasema ukiwa na hela ndio utaitwa hivyo sasa. Jitahidi kutafuta hela.
Ah, utaitwa Duli.
Tukakuita Kakadula tu inawezekana pia.
mi nadhani ingekuwa Abdillah ndo ingekuwa sahihi zaidi.
Abdullah.
Abdillah.
Abdullah.
So unajua maana yake?
Abdullah.
Abdillah,
Yuko mtume huyo.
Ah, jamani.
mja wa Mwenyezi Mungu.
Sawa, mko poa lakini tuko
Tuko
Safi, kwema.
fresh.
fresh, Mungu anasaidia.
Naona tayari hapo vitambi vimenawili.
Ah, uzuri mimi niko kwenye diet.
Sema niache bwana. Usiamini unachokisikia bwana. Mistaki.
Kwa hiyo diet yangu itaki.
Mistaki bwana. Diet yako hapana. Diet yako niache. Diet ya mkenge sitaki. Bwana, mambo ni mengi ya moto jamani, ndugu zangu. Kila mtu anashindilia nyundo kwa upande wake. Ukigeuka kulia ukapiga nyundo hivi.
Nyundo.
Ukigeuka kushoto ukapiga nyundo hivi.
Hapa poi.
Mtandaoni hapakaliki. Yeah?
Hapa poi.
Hapa poi kweli kweli. Wote hao wanazungumza ya kwao, lakini kubwa naona sasa hivi wanaingia kwenye mjadala mkenge Yanga. Yanga bwana, tuseme ukweli, kama ni kifuu basi sasa hivi kipo ndo, yani vile ndo tayari moto ushaanza kupamba ndugu yangu.
Kinafuka.
Wewe unaonaje?
Mimi sijui. Unajua kila mmoja ana namna yake ya kuvichakata vitu. Mimi binafsi sioni chochote kile ambacho ni kibaya kusema labda kinaendelea upande wao. Shida ni moja.
Shida ni nini?
Unaona kwenye habari, yani mtu akitoka mwandishi kwenye chumba cha habari akienda nje kutafuta habari, habari mbaya kwake ndo nzuri. Yani kama bwana nimekutana bwana ajali, swali la kwanza ni ataulizwa mwandishi na bosi wake, katika hiyo ajali watu wangapi wamekufa,
Idadi waliopoteza uhai wao.
idadi ya waliokufa. Ukisema wamekufa watu watatu, hiyo ndo story. Lakini ukisema imetokea ajali watu wamechubuka,
Na hata ukiweka ile wanasema, tunasema sisi title, yani ile head pale juu ukiweka watatu wapoteza maisha.
sio, unanielewa?
Inauzika, inauzika.
Ndicho kinachotokea leo. Mimi sioni kama kuna kitu kibaya Yanga kipo, lakini tayari pua za watu wengi ziko kwa ajili ya kunusa kinachoendelea Jangwani. Huyu atasema lake, yule atasema lake, kitu ambacho tena ambacho ni very bad. Baadhi ya watu wa Yanga ambao tunasema influencer, wakina Godi, kina Fumao, sijui kina Kevo, na wenyewe mwenye katika mkumbo kuamini wao wamekosea.
Yaani kwamba wanaamini Yanga imekosea.
Yes.
Lakini mpaka tumeona Bwana Juma, Bwana Legendary, tukimzungumzia Edo Kumwembe ni miongoni mwa watu ambaye vipupwe masika vasoka hapa nyumbani kwetu amevishuhudia vingi sana. Sasa hivi ameungana na wanayanga kusema kwamba tatizo lipo kweli. Yaani tatizo lipo, lakini si kwamba kama ambavyo watu wengi sana walibeba tatizo wakalisukumiza kwa kocha. Hata kufukuzwa kwake tumeona uliwataja ma-influencer kina Godi, kina Kevo, watu wamefurahi wa kusema kwamba ndo alikuwa chanzo cha Yanga yao pengine kuyumba na kutofanya vizuri. Yeye Edo kama ameleta swali fulani hivi anakuambia Kuna namna inabidi sasa atafutwe wa kulaumiwa, mwenye jukumu la kubeba mzigo wake wa lawama ni nani? Kwa sababu tukisema tumlaumu kocha, hajajileta mwenyewe. Kocha kaletwa, scouting haijafanyika ya kutosha.
Na bahati mbaya kuna siku nakumbuka Hersi ashaye kuzungumza kauli kwamba Yanga ikifanya vibaya basi mtu wa kwanza kuulizwa niulizwe mimi, si ndio?
Ni yeye. Ndio.
Na kuweka mjadala ili iwe sawa, makocha huwa wanaajiriwa kwa ajili ya kufanyaje, ya kufukuzwa.
Kufukuzwa.
Lakini ukija kwenye uhalisia, timu inapofanya vibaya hawawezi wakafukuzwa wachezaji 30 ama 25, bali anayetolewa kama chambo ni kocha mmoja.
Ndio.
Na mimi nilikuwa nishaanza kuliona ili picha kwamba wapi linapoanza kufanyaje, linapoanza kuelekea. Kwa mfano ukiangalia wiki mbili zilizopita, Manu Rodriguez ambaye alikuwa ni msaidizi wa kocha Romain Folz aliamua kufanyaje, kuweza kukaa pembeni, lakini alibakia Romain Folz. Na baada ya hapo siku mbili kabla ya mechi yao ya kule nchini Malawi alienda akasajiliwa pia kocha msaidizi, kwa maana ya kwamba of course ilikuwa ni sehemu ambayo iko wazi, si ndio?
Mabedi.
Na ilitakiwa ifanyike replacement kwa ajili ya huyo mtu. Kwa hiyo kitendo cha kubaki kwa upande wa Romain Folz na yenyewe pia ilikuwa ni wake up call kwa upande wake, kwa sababu yaliokuwa anazungumzika alikuwa ni mengi, na nilishai kumsikia hata kwenye moja kati ya press conference akizungumza akisema kwamba hivi vilio vya mashabiki anafanyaje, anavisikia.
Anavisikia.
Na bahati nzuri mechi ya mwisho ilikuwa ni mechi ya ligi kuu dhidi ya Mbeya City.
Mbeya City away.
Baada ya mechi kumalizika, kuna kikundi cha baadhi ya mashabiki walikuwa wakianikiza kwamba hawamtaki nani, kocha Romain Folz.
Kocha.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya changamoto, lakini changamoto nyingine ni kwamba aina ya scout ambayo iliyofanyika kwenye kwenda kumchagua huyo mwalimu.
Sasa hapo unarudi kwenye uongozi.
Yes, narudi kwenye upande wa uongozi. Mwanzo walienda na kocha mzee wa Gusa achia twende kwao, si
Achia twende kwa
Sid
ndio?
Sidramovic.
Kwa maana ya Sead Ramovic.
Ramovic huyo.
Sead Ramovic hakuwa nayo mafanikio. Wakati Young Africans wanamsajili kwenye mechi 6, Sead Ramovic alikuwa ameshinda mechi moja pekee, ametoka sare mechi 3 na ameenda kwenda kupoteza.
Yaani unataka kusema walinogewa yani.
Kilichokuwa kinazungumzika kwamba mwalimu hana mafanikio hayo, lakini alivyokuja Young Africans tuliona namna ambavyo Yanga kuna namna aliitoa akaipeleka mahala pengine, lakini ilikuwa ni tofauti kwa upande wa kocha Romain Folz kwa sababu sehemu nyingi ambazo alizopita hakuhudumu kama kocha mkuu.
Aliyaonesha. Mkuu.
Kwa hiyo hakuwa anaipata ile testa ya kwamba mimi mwalimu mkuu natakiwa nifanye 1 2 3, kwa sababu kuna baadhi ya makocha ambao mimi naamini walikuwa ni bora, lakini walishindwa kutokana na kushindwa kuimanage dressing room. Nitakutajia labda baadhi. Mfano Mauricio Pochettino ni mmoja kati ya walimu wakubwa, lakini alishindwa kuendana na wachezaji. Ilifika hatua wachezaji wakawa wakubwa. Akiwa Spurs kina Toby walikuwa wakubwa, alivyoenda PSG pia kina Neymar nao walionyesha ni wakubwa kuliko mwalimu. Lakini ukija hata hapa nyumbani, si ndio? Mfano mzuri Yusuf Dabo, mmoja kati ya walimu wazuri sana kimbinu, lakini nadhani kuna baadhi ya wachezaji walikuwa ni wakubwa kuliko nani?
Kuliko mwalimu.
Kuliko mwalimu. Kwa hiyo hata kwa upande wa Young Africans mimi naamini una mchezaji kama Pacome, si ndio?
Hivi kuna mwalimu alipata shida kama kipindi kile cha timu inamiliki Aziz Ki, inamiliki Clatous Chota Chama, inamiliki Pacome Zouzoua.
Ameshinda kila kitu kwa hapa kwenye ligi yetu.
Gamondi huyo. Gamondi.
Hivi tuseme mwalimu wa namna ile tunamweka kwenye level gani? Kwa sababu yani yeye ilifikia hatua mpaka alizungumzaga yeye angalie ukubwa wa mchezaji.
Yes. Anaangalia kila anachompa mazoezini.
Sheria yangu ipo hivi, tunafuata hivi.
Yes.
Lakini tukiangalia bwana Juma, wewe ulivyozungumza, nimekusikiliza vizuri. Unahisi pengine wewe hapo ukisema ukweli wako, unahisi nani anastahili kupewa hizi lawama tofauti na kocha? Ama unakubaliana ni kweli kocha ndio alipaswa kupewa hizi lawama?
Kiukweli uongozi uliteleza.
Wewe kwa uongozi uliteleza.
Yes, mimi naamini uongozi haukufanya scouting nzuri kwenye kujua namna gani ambayo tunaweza tukamscout mwalimu bora akaja akafanyaje akaifundisha timu yetu. Tulikuwa tuna mifano mingi hata msimu uliopita. Alikuja Fadlu, hana CV yoyote, lakini mwisho wa siku aliipeleka Simba kwenye upande wa michuano ya kombe la shirikisho hatua fainali. Lakini kwa upande wa Romain Folz nadhani ilikuwa ni tofauti. Mimi nilianza kuiona picha kwenye mechi ya kwanza tu ambayo Yanga wamecheza ya kirafiki kule nchini Rwanda. Baada ya ile mechi
Ile dhidi ya Lion.
ukiangalia comment za mashabiki wengi wa klabu ya Yanga walionyeshwa kutokukubaliana na mwalimu.
Kimbinu na hata namna ambavyo wachezaji walikuwa wanafanyaje wanavyocheza.
Sawa sawa. Wewe Mkenge una utofauti, makubaliano yako tofauti na Juma. Juma anakuambia yeye kiukweli uongozi uliteleza, wala mwalimu hakupaswa kubebeshwa huu mzigo wa lawama.
Unajua kitu kingine Kaina?
Unakubali kwanza, unakataa?
Ndo natoa maelezo yangu. Viongozi ndio wanaoshinda na timu kuanzia katika mazoezi hadi katika mechi hadi katika safari.
Ni viongozi au benchi la ufundi?
Viongozi kwa maana timu yani kina Hersi. Hersi kuanzia Hersi kwenye president, vice wake nani?
Arafat Haji.
Arafati, wajumbe hao.
Arafati, kuja kina Ngai, kina Muniri, wakina Omar Kimosa. Hao ndio wanaokaa na timu kuanzia kwenye mazoezi Avic Town mpaka pale Gymkhana. Wanasafiri nao, na kuna baadhi ya mambo mengine kwenye klabu hawezi kuyafanya mwalimu mpaka labda ashirikishe viongozi. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya naye kazi kwa karibu zaidi. Sisi waandishi ama watu wengine, ukitoa Folz kumuona katika benchi au kumuona katika mazoezi au katika place ama airport pale akiwa anapanda na begi lake anashuka, hakuna sehemu nyingine ambayo unamuona.
Humuoni tena.
Kwa hiyo mimi naamini nikisema haikuwa sawa ama itakuwa sawa, mimi nafikiri niende na iko sawa.
Iko sawa.
Yes, kwa sababu wao ni watu ambao uko naye kila siku.
Sawa. Sawa. Hapo hapo iko sawa. Na tunakuja kulidhihirisha hilo kama kuna namna fulani hivi uongozi umeanza kama umeshakaa chini na umejua nini tatizo. Wenyewe kama wanajua, yaani ukiangalia kuna namna fulani wanavyozungumza maneno yao kama tayari wanajua nini tatizo. Tumeisikia leo kauli ya Vice Arafat Haji alivyozungumza.
Kasemaje?
Mimi naomba ninukuu tu maneno yake maana sitaki niete kichwani.
Yeah.
Yeye anakuambia mafanikio halisi si kushinda wengine, ni kuendelea kusimama hata baada ya kupoteza kila kitu. Nguvu yako haionekani unaposhinda, inaonekana unapoinuka. Yaani kwamba hii tusiiweke direct kwamba amezungumzia Yanga kwa sababu namna alivyozungumza, lakini tukiangalia
Kailenga Yanga Afrika hapo.
tunapoangalia kama wameshajua wameshaanguka.
Ngoja nikwambie kitu Kaina. Ngoja nikwambie kitu Kaina. Hapo kailenga Yanga Afrika, afu niulize kwa nini.
Kwa nini?
Situation ambayo klabu inayo. Hiyo comment kama ingeitoa miezi mitatu nyuma ama miezi minne nyuma kabla ya upepo, tungeamua tukamua
Kabla ya upepo. Kutu motivate.
kujiandikia kama sio nakiandika usitokole sio maji yaliyotulia sio nini.
Nasaha. Nasaha za Arafat.
Lakini ndo nasema sasa, ndo narudi pale pale nilipokuwa nasema kwamba imani yangu mimi naambia hakuna kitu chochote kibaya ambacho Yanga kipo. Wameingizwa kwenye mkenge na wenyewe wameingia. Sasa utamuona huyo ni vice kaandika hivyo. Hatujui baadaye. Hatujui baadaye labda Ally Kamwe, maana nimeona Ally Kamwe jana, hivi jana leo kampostisha Balala sema tunaanza na vyuma.
Tunaanza na vyuma. Niliona ile. Bwana, tarehe 25 ya mwezi huu wa 10 ndio mchezo wa marudiano, na ameligusia hili Vice, anakuambia kwamba sasa kinachofanyika ni wanayanga wote kuweka focus kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Silver Strikers pale katika dimba la Benjamin Mkapa, na lengo lao ni kupindua meza. Lakini nikwambie tu tupo na PMBet ambapo Royal Plus ina nafasi kubwa sasa hivi ya kubadilisha ndoto zako. Yaani wewe kama una lengo la kumiliki gari na haujui namna gani ambavyo utalipata, lakini unapenda michezo ya kasino, hakikisha kwamba unacheza zaidi na PMBet, mchezo wowote ule ambao unaupenda. Kwa kiasi cha shilingi 500 ukianza kuspin, unaona nafasi kubwa kujishindia Toyota Harrier ambayo inatoka na PMBet. Wewe tu, yani siku inaweza katoka gari au mkwanja, na mkwanja tukiuzungumza kibunda, ndugu yangu, hakikisha unacheza kupitia pmbet.co.tz.
To TZ.